Vodacom, kazi ni kwako.
Tarehe 21 kwa maana tarehe ya leo, majira ya saa 3 za asubuhi, maeneo ya Masaki mwisho, majambazi wakiwa na gari lenye namba T125 BQJ RAV4 wakiwa wana nia ya kwenda kunyang'anya fedha kwenye Bureau Change moja maeneo ya Masaki. Kwa hiyo polisi tulipata taarifa hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri tukafanya mtego, tukaweka mtego na kufanikiwa kuliona lile gari hiyo RAV4. Kwa hiyo askari wetu walikuwa kwenye huo mtego wakaamuru, wakapiga risasi juu kuashiria kwamba ile gari isimame. Haikuwa tayari kusimama. Kwa hiyo wale majambazi watatu waliokuwa nyuma ile gari wakaanza kupiga risasi baada ya kufungua mlango. Kwa hiyo timu yetu ambayo ilikuwa kwenye ukamataji huo nayo ikajibu mapigo, tena mapigo ya nguvu sawa sawa, na wakafanikiwa kuwaua wale majambazi wote watatu. Lakini baada ya kuwaua na kufanya upekuzi kwenye ile gari, waliweza kukamata pisto mbili, kwa maana kwamba pisto tatu. Pisto mbili ni aina ya Chinese na pisto moja ni aina ya Beretta. Lakini pia walikuta kuna bomu la kurushwa kwa mkono na nyundo moja, lakini kuna kitu wao wanaita hirizi. Hirizi mbili, simu za mkono tatu na karatasi za iliyoandikwa maneno ya Kiarabu, mtaona hapa ikiwa moja. Labda hiyo karatasi ya Kiarabu ndio ilikuwa inawalinda. Kwa hiyo kimsingi katika ile tukio lilotokea Masaki, majambazi watatu wameuawa pale pale na silaha tatu, kwa maana kwamba pisto tatu zimepatikana, bomu la kurushwa kwa mkono na kama nilivyosema simu zao, hirizi zao pamoja na hayo maandishi ya Kiarabu. Lakini pia pamoja na hilo gari pia tumeweza kulikamata. Lakini pia kuna tukio la kukamatwa kwa silaha aina ya shotgun. Silaha hii ilipatikana jana tarehe 20 mwezi wa 3 2016 majira ya saa 2:30 huko maeneo ya Mponda, kata ya Mbagala. Majambazi walikuwa wamejipanga kwa nia ya kunyang'anya pikipiki na kweli walifanikiwa kunyang'anya hiyo pikipiki, lakini bahati nzuri ile pikipiki walionyang'anya ilikuwa na mteja, kwa maana anaendesha bodaboda, mteja yuko nyuma. Huyu mteja bahati nzuri amekuwa ni raia mwema, na licha ya uwema tu pia sio mwoga. Alikuwa anamiliki silaha aina Bastola, alipiga risasi juu hewani, kwa maana kwamba kuashiria wasimame au kuweza kusimama, wakawa wameondoka, lakini wakawa wametupa hiyo shotgun. Kwa hiyo kimsingi kwa hizo siku tatu tumeweza kurecover hizo silaha nne ambazo silaha kama zisingeweza kuwa kupatikana zingeweza kusumbua sana. Hizi ni Beretta. Kwa hiyo siku zote huwa nasema hii biashara, hawa jamaa kama wanatusikia na watu wanatuelewa, hii biashara hailipi hata siku moja. Na sisi tuna historia, mtu ambaye anatumia hii biashara ya kupata riziki kwa namna hii, mwisho wake huwa sio mzuri sana. Na nyinyi mnisaidie, nyinyi waandishi wa habari, wengine mna marafiki zenu wanaotaka kuishi kwa bunduki. Huwezi kuishi kwa bunduki ukaishi kwa amani. Haki na sisi tuwafuata.
Maanake kila mtu anaondoka duniani hapa, anaondoka kwa namna yake. Unaweza kuondoka kwa ushujaa, ukaondoka kwa staili hii ambayo naifanya. Lile bomu la mkono liko wapi? Ujanja wangu wa mjini wote.
Huku limefungwa sijui.
Kwa ajili ya nani? Maandishi haya sasa. Sawa, kwa hiyo hii ndio vitu vyenyewe hivi. Bado dunia ya ujima hiyo.
Labda ungetuonyesha ili tupate picha kidogo.
Naona umekuwa na interest sana. Maana tatizo la hivi vitu unaweza kukuta mwingine anavyo kwenye maungo yake.
Ungeonyesha
Akisema anasema cha kwangu kinapumua.
Maandishi kamanda, maandishi.
Maandishi eh? Bwana. Maandishi ndio haya. Kwa hiyo sasa anaijua Kiarabu labda anaweza. Inawezekana ni maneno tu yameandikwa.
Kamanda na huko.
Wanaangalia vinavyohusika.
Asante.
Lakini ninachoweza kuonyesha vizuri huyu bwana mweusi ambaye sijui ni balaa au namna gani.
Password gani? Ona baba Swalehe vipi?
Mambo ya asifie afifie.
Lakini jamani mlikemee sana.